Hali gani mtazamaji wa Reli TV? Tupo katika ukumbi wa Bandari ambapo mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania ndugu Masanja Kadogosa amefungua mafunzo elekezi kwa wafanyakazi takriban 48 wa kada mbalimbali. Mafunzo haya ni ya siku 5. Nimetaka kujua ni kwa nini mafunzo haya yanafanyika.
Kama unavyojua, TRC tumekuwa tukiajiri watu mara kwa mara na pati kwa ajili ya matayarisho ujio wa standard gauge. Kwa hiyo tutahitaji, kuna baadhi ya wafanyakazi kutoka reli ile ya zamani tumewahamishia, tumefundisha na ku technical ma engineer, kuna wengine technician, fundi mchundo, tumewafundisha kwenda kufanya kazi upande wa SGR. Lakini ujue hii ni taasisi moja. Kwa hiyo ni lazima tunahakikisha kwamba tunakuwa na wafanyakazi ambao watatosheleza kwa reli zote mbili. Kwa hiyo tunaendelea kuajiri na tutaendelea kuajiri zaidi. Kwa hiyo wafanyakazi hao ni wafanyakazi wapi? Umesikia kuna wafanyakazi watakuwa kwenye upande wa operation, kuna ma station masters, kuna watu wa commercial kwa maana biashara, kuna fundi mchundo, kuna maengineer ambao umesikia, na kuna watu wa transport maana yake operation. Kwa hiyo tuna wako takriban 48. Lakini unajua kama miezi kadhaa iliyopita, miezi 6 labda, tulikuwa na wafanyakazi zaidi ya 300 na walikuwa wanaingia wapya. Kwa hiyo ni mwendelezo, na unachokiona hapa sasa hivi ni mafundisho kwa wafanyakazi. Unajua wafanyakazi wanapoingia, unajua sisi ni taasisi ya serikali. Kwa hiyo lazima wajue taratibu za kiutumishi. Kwa lugha ya Kiingereza inaitwa ni civil servants. Civil servants ni utumishi tofauti na kufanya kazi sehemu zingine. Kuna taratibu zake, kuna ethics, kuna vitu ambavyo mfanyakazi una behave, kuna vitu ambavyo kuzungumza, huwezi kuwa unazungumza tu ovyo ovyo mfanyakazi. Lakini ujue vile vile na responsibility zao kama mfanyakazi wa serikali una wajibu gani. Na hii itawasaidia sana kwa vijana, kwa sababu ukiangalia vijana wengi pale miaka 25, 26 mpaka 30. Kwa hiyo ni vijana wadogo wadogo ambao ndio wanaanza wanaingia katika utumishi wa umma. Kwa kuwajengea uwezo wa kujitambua kwamba sisi tunapokuwa mtumishi wa umma una wajibu gani za kiutumishi ndani ya serikali, na ujue kwamba mwajiri wako ni nani na una wajibu gani kwa mwajiri wako. Kwa hiyo hayo ndio mafundisho ambayo yanafanyika na ni mafundisho muhimu sana. Kuna vitu vingine watafundishwa labda kupewa historia ya taasisi kuifahamu. Nafikiri nimejaribu kugusia pale, tumetoka wapi, tuko wapi, tunaenda wapi na matumaini ambayo tunayo. Kwa hiyo hiyo ndio maana halisi ya mafundisho haya. Mafundisho haya ukiacha mambo ya kiutumishi, kuna mafundisho kwa maana ya skills. Skills kwa maana ya maarifa na knowledge, hii elimu kwa maana ya kitu unachokifanyia. Kwa hiyo tumefanya ndani ya nchi na mengine unajua tumefanya nje ya nchi, lakini vile tumeanza kufanya mafundisho juu ya karibu miaka 3 iliyopita. Tumefundisha maengineer, technicians, maengineer mbalimbali, na wengine tunafundisha kwa nadharia, kwa maana kwamba wako site wameshiriki kuanzia kwenye kudesign mpaka kwenye ujenzi. Kwa hiyo ni mafundisho ambayo tuna maengineer na technicians wa kutosha kwa kuanza nao. Lakini kadri tunavyozidi kuendelea, maana yake tunahitaji maengineer wengi zaidi. Kwa maana ya utayari wa kuanza sasa hivi tuna wafanyakazi wa kutosha kuanza SGR, lakini vile at the same time kuweza kumaintain kile kinachoendelea katika reli yetu ya zamani. Yeah.
Maandalizi ya uendeshaji wa SGR yanaendelea. Nimetaka kujua kwa mtendaji mkuu wa Chuo cha Utumishi wa Umma umuhimu wa mafunzo kama haya ni yapi?
Mafunzo haya ni muhimu kwa watumishi wapya kwa misingi ya kwamba mtumishi anapoingia mpya serikalini kuna taratibu za kufuata katika utendaji wake wa kazi. Tunaamini kwamba utumishi uko sehemu mbalimbali tofauti, lakini kwenye utumishi wa umma ni lazima mtumishi apate mafunzo ya namna serikali inavyofanya kazi, lakini pia taratibu na sheria mbalimbali ndani ya utumishi wa umma. Kwa maana hiyo, hawa watumishi wapya wa shirika la reli, ni matarajio yetu kwamba baada ya mafunzo haya watakuwa na uwezo mkubwa wa kutunza sheria za serikali, lakini pia kufuata taratibu na miongozo mbalimbali katika utumishi wa umma. Kwanza niwapongeze TRC kwa kuwaleta watumishi wapya kwenye mafunzo, lakini pia kwa sababu ni takwa la kisheria pia Hata taasisi zingine tunaendelea kuzialika wasitumie sana hicho kigezo cha bajeti kutokuwaleta watumishi, wawalete watumishi, kwa sababu mabadiliko katika utumishi wa umma sasa hivi ni mengi na ni makubwa, na kimsingi sasa hivi wala hatutembei tunapokwenda, tunakimbia tunapokwenda.
Ni matumaini yangu baada ya mafunzo haya watumishi hawa wapya watajua dhima ya utumishi wa umma ni upi. Nimetaka kujua kwao wanasemaje kuhusu mafunzo haya.
Ni mwajiriwa mpya wa utumishi wa umma katika shirika la TRC. Nimeajiriwa kama dereva wa treni. Kwanza kabisa nipende kuishukuru serikali yangu ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutuamini sisi kama vijana na kutupa nyadhifa hizi. Kwanza kabisa katika mafunzo haya ya utumishi wa umma nitajifunza vitu vingi sana. Mimi kama mfanyakazi mpya wa serikali nitajifunza changamoto za kazi ni zipi, nitajifunza pia vitu vingi sana, kutunza kumbukumbu mbalimbali, pia kutunza siri za serikali zinaendeshwa vipi. Pia nitajifunza mambo mengi sana, confidence ya katika utumishi wangu wa umma. Hivyo hivyo na naishukuru sana shirika langu chini ya mkurugenzi Masanja Kungu Kadogosa kwa kutufungulia mafunzo haya rasmi sisi kama vijana na kuweza kujifunza vitu mbalimbali. Hivyo tunashukuru sana, tuko pamoja sisi kama vijana tutajitoa kulitumikia taifa. Nasema sana.
Nimeajiriwa kama supply assistant katika shirika la TRC. Nashukuru Mama Samia kutuajiri vijana katika msimu huu, kwa kweli amejitahidi sana. Pia namshukuru mkurugenzi Kadogosa kwa kutuweka wazi kwamba tuwe free, kama tukipata changamoto yoyote tuwe free. Nashukuru kwa hilo, asanteni.
Mafunzo ni jambo endelevu kwa sababu uendeshaji wa SGR utakuwa ni wa kimataifa. Kila siku mafunzo yatakuwa yanatolewa ili viwango vitimie. Kutoka hapa katika ukumbi wa bandari ambapo mafunzo elekezi kwa wafanyakazi wapya 48 yanaendelea, sina la ziada. Mimi ni Othman Idi, hadi wakati mwingine, kwaherini.